Kituo cha polisi cha Mumias kimelazimika kuwaweka wafungwa katika seli zao kwa muda usiojulikana baada ya wasimamizi wa jela kushikilia kuwa ni sharti wapimwe na kutoa vyeti vya kuonyesha kuwa hawana virusi vya korona. OCPD wa Mumias Paul Mengich amesema kuwa idadi ya wafungwa wanaostahili kuwa ndani ya jela inazidi kuongezeka katika kituo hicho.
We have had an issue with remandees and convicts who are supposed to be admitted in various prisons facilities within our county, in which case our remandees are supposed to be admitted at Kakamega prisons. We have had a challenge in getting the remandees and the convicts tested for COVID-19 virus, forcing us to have the remandees and the convicts at the police stations. Here at Mumias Police Station, we have 2 remandees and 6 convicts.
Kwa upande wake, mbunge wa eneo hilo Johnston Naicca amekashifu hali hiyo akisema kuwa ameanzisha mchakato wa kuzirejesha mahakamani kesi za baadhi ya wafungwa hao akitafuta kuachiliwa kwao.
Kuna watu ambao wamekuwa sentenced, convicts wamekuwa sentenced karibu siku 10 zilizopita na wako police station. Wanatoka sehemu mbalimbali, wengine wanatoka Navakholo, Musanda, Matungu na wako hapa siku 10. Hapa si jela, hapa ni police station. Inatakana kama mtu anatoka kotini amefungwa anaenda direct ndani ya jela. Nime request police warudishe hapa kotini, waangalie hizi siku 10 ambao wameserve iwe kama sentence yao, because these are petty offenses.
Naicca pia amesikitika kuwa kaunti ya Kakamega ambayo ndiyo yenye jukumu la kuwapima wafungwa hao virusi vya korona imelipa swala hilo sikio la kufa.
Vihiga wako na testing ya equipment ya COVID-19. Itakuwaje Kakamega county kubwa haina testing ya COVID? It is a big shame. So ni kitu ambayo nataka, nimetafuta waziri simpati, lakini bado tutamtafuta. Nataka mahali yuko asikie ya kwamba lazima atafute testing nini. Watu wa Kakamega pia ikiwa wako kama vile walikuwa hapa wanaweza kutestiwa alafu wapelekwe mahali inatakana.
Naye mwenyekiti wa mawakili eneo la Mumias James Namasi amekashifu hali hiyo pia akisema kuwa ataelekea kwenye mahakama ya juu kutafuta kuachiliwa kwa wafungwa hao.
Sisi kama Law Society of Kenya tunashtumu sana hayo maneno na tunasema kwamba mimi binafsi nitaelekea huko mahakama kuu ku make application kwamba hawa watu waachiliwe, kwa sababu kukaa hapo kwao kunaleta hatari kwa hao wenyewe na unakiuka katiba yetu ambayo katiba imegarantii kila mtu akuwe na afya njema.
Kituo cha polisi cha Mumias kinafaa kushughulikia kesi mpya za uhalifu, lakini sasa kimelazimika kuwashikilia wafungwa ambao tayari wamehukumiwa, sababu ikiwa wanangojea uchunguzi wa virusi vya korona, uchunguzi ambao upo gizani. Nikiripotia Shahidi TV kutoka kaunti ya Kakamega, mimi naitwa Arnold Adidi.